Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa channel yangu hii ya Samatta Kawambwa TV, leo kwa mara nyingine nikualike tena katika darasa zangu ambazo ninazokuletea. Lengo kubwa ni kutoana katika giza na kuletana katika nuru ama mwangaza. Leo nakuletea jambo la msingi sana katika maisha yako. Bila shaka tunaishi katika maisha ambayo yamezungukwa na vitu vingi sana ambavyo vyenye maajabu makubwa sana. Ndugu yangu, inawezekana unaishi katika dunia hii, mambo yako mengi unaona hayaendi, riziki zako zinakuwa zinakwama, unaona kila unalolifanya halikai katika mstari. Ndugu yangu, nataka nikuletee siri kubwa ambayo wengi hawaifahamu. Siri yenyewe ni ipi? Ni mambo yanayosababisha umaskini bila ya sisi wenyewe kujijua. Kuna mambo ikiwa utayafanya basi yatakupelekea kuwa maskini. Ikiwa utafanya mambo haya yatakupelekea kuwa maskini na utahangaika sana katika mambo yako mengi, unaona yanakwama, kumbe ni kutokamana na kufanya vitu ambavyo vinapelekea kuwa maskini. Na kuletea jambo la kwanza kabisa ambalo linapelekea mtu kuwa maskini, epuka sana jambo la kulala baada ya alfajiri. Yaani ima pengine kama ni Muislamu umeamka alfajiri ushaswali, alafu unarudi tena kitandani kulala. Mtume anasema kulala baada ya fajiri ni pazia lako linalokukinga wewe na riziki zako. Kuepuka kulala baada ya alfajiri. Na tofauti ipo kubwa sana baina ya mtu ambaye baada ya alfajiri hajalala akaendelea kwenda kwenye shughuli zake na yule ambaye anaamua kulala tena baada ya kuamka alfajiri. Tofauti ipo kubwa sana. Yule anayeamka alfajiri kisha akaendelea na shughuli zake zingine hakulala, basi huwa mambo yake yanakuwa katika ratiba nzuri, anapangilia vizuri, na wakati wa alfajiri ndio wakati pekee akili imetulia na unaweza ukajikuta unapata fikra nyingi za kufanya mambo ya msingi kabisa ya kimaendeleo. Kwa hiyo kulala baada ya alfajiri ni miongoni mwa mambo yanayopelekea mtu kuwa maskini. Jambo lingine ni kula hali ya kuwa una janaba. Kitendo cha kula mtu huku una janaba ni miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea kuwa maskini. Unakuta mtu ana janaba, hajaoga janaba, lakini anachukua chakula anakula wala hajali kabisa. Jambo hili linapelekea mtu kuwa maskini. Epuka kula chakula ilhali una janaba. Na jambo la tatu ni kujifuta jasho kwa kutumia kitambaa, kwa kutumia nguo ambayo uliyoivaa. Kujifuta jasho kwa kutumia nguo uliyoivaa ni jambo hatari hatari hatari. Ndugu yangu nakusihi, ikiwa unajiona kwamba una sweat, unatoka jasho, epuka kujifuta jasho hilo kwa kutumia nguo uliyoivaa. Kuna baadhi ya watu huwa wanafanya mambo haya alafu hawajielewi, lakini ni miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea kuwa fukara ama maskini ama mambo yako kuwa magumu. Jasho ni taka mwili. Then unapokuwa unachukua nguo yako hiyo alafu ndio unajifuta jasho nguo uliokuwa umeivaa, maanake ni kwamba unachukua taka mwili na kuzirejesha tena katika mwili wako. Hapo utakuwa unajikuta unajiharibia mambo mengi sana. Epuka kujifuta jasho kwa kutumia nguo uliyovaa. Na jambo la nne la msingi kabisa ni kula chakula kiubavubavu. Kuna watu wanakula chakula ilhali yupo kiubavubavu. Yaani mtu unakuta chakula kiko pembeni, yeye yuko pembeni, hakielekei chakula. Miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea mtu kuwa maskini ni kula chakula kiubavubavu. Epuka kula chakula kiubavubavu. Usile chakula kana kwamba umekisusa ama hutaki kukiona. Tabia hii inapelekea mtu kuwa maskini. Ndugu yangu, nikusihi endelea kufuatilia darasa zangu. Kuna mambo mengi sana ambayo yanapelekea mtu kuwa maskini. Darasa inayofuata nitakuletea mambo mengine insha Allah, Mwenyezi Mungu atuwafikisha salama. Lakini elewa kuna mambo takriban 40 tunayafanya mara kwa mara, na mambo haya ndiyo chanzo cha mambo yetu mengi kuvurugika, mipango yetu, riziki zetu mbalimbali. Epuka haya mambo insha Allah, Mungu akijalia. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata elimu hizi muhimu sana.